Leo tunaenda kuangalia upande wa pili wa fursa zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza kabisa, nishati mbadala. Kupungua kwa rasilimali za mafuta na ongezeko la uzalishaji wa gesi chafu kumeongezeka umuhimu wa nishati mbadala kama vile jua, upepo na umeme. Hivyo kutengeneza fursa za ajira kwa vijana, taasisi na sehemu zingine mbalimbali. Lakini kitu cha pili, kilimo na uvuvi. Mabadiliko ya tabia nchi yameharibu mfumo wa kilimo na hata uvuvi. Lakini pia kumetokea na fursa ya kubadilisha mbinu za teknolojia zinazotumiwa kwenda kwenye kilimo cha kisasa na uvuvi kwa salama. Tatu, kuwa na utalii wa asili. Maeneo ya kipekee ya asili ya bioanuwai yanaweza kuwa vivutio vya utalii. Kuongezeka kwa uelewa wa mabadiliko ya tabia nchi kunaweza kusababisha watalii kufurahia kuhifadhi maeneo haya na hivyo kukuza fursa za utalii. Lakini nne, teknolojia ya uvumbuzi. Mabadiliko ya tabia nchi yanahitaji suluhisho za ubunifu. Kuna fursa kubwa katika kukuza teknolojia mpya, kupunguza uzalishaji wa gesi chafu, kuhifadhi nishati na kuboresha ufanisi. Hivyo kusaidia vijana kusomea na kupata uvumbuzi mpya wa teknolojia jinsi ya kukabiliana na tabia nchi.